Mtambue kwamba Uislamu hauna nzengo, ila kwa kuwa Muislamu yoyote ana haki kwa Muislamu mwenzake na ni ndugu kwa mujibu wa maelezo ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lazima Muislamu mwenzako mahala popote atapokuwa, atapoguswa na jambo ambalo linahitaji msaada wako wewe, lazima usogee bila kujali mipaka walioweka wao. Eneo letu la Ndala, kwa mujibu wa mipaka walioipanga wao, unaweza kuja kukuta eneo zima kaya za Uislamu ni tatu au nne tu, lakini zilizobakia zote ni za wasiokuwa Waislamu. Sasa unakuta Muislamu mwenzetu katika hizo kaya tatu ndiyo yule mhangaikaji, leo Singida, kesho Dodoma, kesho kutwa Morogoro, wanakufa wanakufa huko, yeye haonekani, likija kumkuta anawekwa kitimoto. Hatuziki mpaka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Sisi tunasema na niliwaambia, akifa Muislamu maelekezo ya dini ni wajibu afanyie mambo mangapi? Manne. Tukishathibitishiwa tu kwamba amekufa na mwili tukauleta ndani, amekufa kweli, huyu hapa amekufa, la kwanza lazima aoshwe, la pili lazima avikwe sanda, la tatu lazima aswaliwe, la nne ni kwenda kufanya nini? Kustiriwa. Na kuakhirisha kuzika bila sababu za msingi kisheria ni makosa. Sasa leo hii wajikusanye watu wajiita wazee, wanajikusanya mahala ka grupu kao, vijana hakuna kwenda kufanya lolote kwanza mpaka kieleweke. Muislamu ashinde ndani kwa sababu ya ujinga huo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimejaribu sana kuelimisha watu, hawakunielewa, wakajikuta badala ya kupongeza juhudi hizi zitakusaidia wewe ambaye ni mtu duni mnyonge katika jamii ya watu wasiotambua uduni wako na unyonge wako, kujiegemeza kwa Waislamu wenzako ili upate huduma za Mungu za kiroho, wewe unajiona kwamba vile sasa sisi tukizuiliwa itakuwaje maana hawa Waislamu wenzetu ni ujinga. Kwa hiyo nasema kwamba, na ninarudia kusema kauli hii, nakumbuka mara ya kwanza nilizungumza hapa hapa, na leo hii tena narudia kuzungumza. Muislamu yoyote aliyopo katika kata ya Mufti Issa Shaabani Simba ana uwajibu wa kuhakikisha anakuwa mstari wa mbele kwenda kumwauni ndugu yake Muislamu kwa lolote ambalo atakalohitajia msaada. Tumechoka kudhalilishwa, tumechoka kusimuliwa mambo yasiyofaa. Umehangaika kutibu, hakuna hata mtu mmoja wa Nzengo aliyokuja na skrini, aliyokuja hata na ndizi kwa ajili ya marehemu wako. Siku imekufa anajiona na uchungu, ndo anakuja kutoa maelekezo. Tukiulizana hapa, ni nani ambaye anahudumiwa na Nzengo anapokuwa ameugua? Anyoshe mkono. Nyosheni mikono mliokuwa mnaniona mimi ni msaliti wenu, nyosheni mikono. Ni nani kati yenu ambaye mwanae amekosa ada ya shule, Nzengo ikaja ikamlipia ada? Nani wa kwanza alifanyiwa hayo? Kazi ni watu, michango inakusanywa, inaandikwa, watu wananunua wali wanakula wenyewe, hela zote zimeshatumika, tunakabidhi. Yani kina baba umechanga shilingi 200,000, kina mama wamechanga shilingi 300,000, 500,000, matumizi. Kina baba wametumia 150,000, kina mama wametumia 200,000, imebakia 150,000, tunamkabidhi marehemu. Ndio msaada huo? Ndio msaada? Sinakuulizeni. Kwa hiyo nyinyi mnaona haya kwenu ni maslahi kwamba mtayakosa, labda hata mnaomba Mungu mfio mchangie hizo nini fedha muone mmepata. Muwe na adabu na mambo ya Mungu. Mkiambiwa tuna nia njema, hatuna nia ya kuwadhalilisha nyinyi. Si Wengi sana. Ndala nzima ikuanzia Mtoni mpaka Kilimahewa mpaka sijui Senta Malaya huko mpaka sijui Ndala Sekondari mpaka sijui Msufini, misikiti ipo mingapi? Misikiti miwili tu, sivyo? Ndivyo sivyo wenyeji? Na makanisa yapo mangapi area hii? Tukisema kama viongozi wenu, jengeni tabia ya kuwa wasikivu, jengeni tabia ya kutuamini. Msipotuamini sisi, msipotuunga mkono sisi, nani atakituunga mkono sisi? Mwishowe itafikia hatua tunakuja, jamani, huyu aliyekufa ni Muislamu, tunataka tufanye hivi. Anaweza kutokea mtu mmoja kwa ajili ya kuathiriwa na mambo ya nzengo asema, jamani mashehe, na kuombeni mtuache kama jinsi tulivyo sisi tunavyoishi hivyo. Tutakuacha kwa tuna shida gani bwana? Nikija kwenye msiba wako unanilipa mimi? Hatulipani chochote, ni kutafuta itiswamu ya maelekezo tuliyopewa na Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ninawaombeni Waislamu mtambue kwamba hili jambo tunalizungumza ni jambo litakaloleta tija na heshima katika jamii yetu. Lakini mkiona hayafai, hili jambo nimelihamasisha Ndala takriban mwezi mmoja na nusu, lakini kila siku watu wakawa wananipiga nini chenga. Ukiambiwa hivi, Sheikh Masudi kaongea nao bwana, Sheikh Masudi anahangaika anaongea nao, watu wanapiga nini chenga. Nikamwambia Ijumaa iliyopita nenda kaongee nao. Ijumaa ya jana ilikuwa nije hapo Takwa niwaambie hivi, si nyie mnasema kila mmoja ana kaburi lake na kila mmoja na maisha yake. Sasa kila mmoja aendelee jinsi anavyoona inafaa. Endeleeni kutudhalilisha, mfiwe mpeleke kwa akina Sumbantale na shehe wako yupo hajui. Si dharau kubwa hii? Yule ambaye atakayekuja kumuosha maiti wako, atakayekuja kumwombea dua maiti yako, atakayekuja kusimamia ibada ya kumzika maiti yako, anakuwa ni mtu wa mwisho kupata nini? Taarifa. Yule ambaye hajui imani yako, unafanywa nini, unatakiwa kufanywa nini, ndio namuona ana umuhimu sana kupelekewa taarifa. Tubadilike. Tumeelewana vizuri? Nashukuru na nawapongeza. Sehemu ilikuwa na shida ni hapa Kadiria, sivyo Sheikh Azizi? Ndivyo sivyo? Hii Kadiria ndio ilikuwa ina shida. Waislamu wa Kadiria kila siku wako bize, wakiambiwa masuala ya dini wao hawana nafasi. Lakini ipo siku mtaakhirisha yote, mtahitajia umma huu uwasaidie. Kwa tabia kujirudisha nyuma, mjifanye mna shughuli sana sana sana, wengine wana shughuli, acheni. Ndala hii mimi sio mgeni sana Ndala, ni mwenyeji sana, nipo Ndala tangu mwaka 99. Ndala hii hata mitaa bado.